Ni amekuwa akijifanya ni askari polisi. Yeye alishafukuzwa kazi mwaka huu kule Kibaha akiwa na cheo cha station sergeant kule Kibaha. Lakini baada ya kufukuzwa kwa fedhea, akiwa wakati huo akiwa na namba za polisi, namba za kipolisi namba F 2460. Jina lake ni kwa urefu anaitwa Robinson Seif Mwakyusa Emmanuel. Umri wake ni miaka 30, sasa hivi ni mkazi wa Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Huyu bwana ilipatikana taarifa kwamba kuna mtu mmoja ambaye ni tapeli anafanya kazi ya usalama barabarani akiwa na sare za jeshi la polisi. Kwa hiyo ukafanyika utafiti, hatimaye ile njia ya kwenda Chamazi Mbagala pale njiani kama wanakwenda ule uwanja maarufu wa nani wa Chamazi wa Azam. Sasa njiani pale alikuwa yuko peke yake na gari ameegesha pale. Alikuwa akifanya kazi, amevaa sare za jeshi la polisi, na mtu wa kawaida angeweza akamuona akafikiri kwamba kweli ni askari, kwa sababu alikuwa amevaa sare kamili kama sasa atakapokuwa anaonekana hapa. Kwa hiyo huyu Robinson alipokamatwa baada ya kutiliwa mashaka, alitiliwa mashaka na raia, wakatoa taarifa pia kwa polisi. Kwa hiyo ushirikiano kati ya jeshi la polisi, askari wa polisi na raia ndio wafanya akakamatwa. Na kubwa kabisa lilomfanya aonekane kwamba ana matatizo, yeye hapeleki mtu yote kituoni, kesi zote anamaliza yeye mwenyewe. Kwa mfano, alipopekuliwa katika hiyo gari katika gari ya polisi, katika gari yake ambayo ni Cresta yenye namba T 723 BAK. Mle ndani ya gari yake ilikutwa radio call aina ya Motorola ambayo yeye hastahili kuwa na radio call. Alikutwa na leseni za madereva mbalimbali wapatao 40, sawa, na watu mbalimbali. Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa anawatoza watu hela, kama hana hela anachukua leseni yake anamwambia sasa subiri baadaye, ndio akishapewa hizo hela anaweka mfukoni anamrudisha leseni. Alafu stakabadhi za serikali mbalimbali za kutozea mapato. Katika polisi kuna taarifa ya upotevu, loss report. Ukisha kama labda kuna jambo fulani ambalo limepotea au umeibiwa au umefanya nini, basi unaandika report kwamba kweli ulipoteza au uliibiwa au nini. Hizo nazo zimekutwa. Notification badge yenye jina la ER Mwakyusa ambayo unaweka kifuani kama vile nilivyoweka mimi hapa, naye alikuwa nayo. Alafu na ratiba ya mabasi yanaenda mikoani alikuwa nayo, na alifukuzwa kwa makosa ya nidhamu. Yaani hata alipokuwa polisi alikuwa anafanya tofauti kazi yake, alikuwa anaifanya nje ya utaratibu, ndio maana akafukuzwa kwa fedha. Kwa ni mtu mwenye tamaa, ni mtu ambaye hana maadili ya kipolisi. Kwa hiyo ndio maana alifukuzwa kwa fedha. Kofia mbalimbali ndio hizi amekamatwa nazo na kadhalika. Kwa hiyo wananchi wamuone, bwana, acha hiyo kazi. Hiyo kazi acha, sio ya kwako. Sio? Unamuona, angalia vizuri kule. Toka kwa hiari yake jeshi la polisi au majeshi mengine yote asifanye kazi hiyo kwa sababu itakuwa ni haramu. Ukishafukuzwa, ukishastaafu na mambo mengine yote, ukaagwa kwamba tayari sasa kwa heri, sasa hustahili tena kufanya kazi ile. Unaweza ukafanya kazi ya polisi jamii, lakini unakuwa kiraia, ulinzi shirikishi, sio jamani, ya kujitolea, lakini huwezi ukafanya kazi kama huyu bwana alivyofanya. Hii ni haramu kabisa. Kwa hiyo sio jeshi la polisi tu, wengine pia wanafanya kazi za jeshi na wananchi wengine wanajifanya usalama wa taifa. Wote hawa tunawapa sasa Onyo na kwamba kuanzia sasa, baada ya kumkamata huyu jamaa, tunaanzisha msako mkali wa watu wote ambao bado wanajifanya kama